Mara ngapi Dennis Wachira? Toa ishara kwamba bana, kumradhi jamani, msamahani, I'm so sorry, ndio kitu ambacho anaweza kukisema yeye na goalkeeper. Hii ni ile ya Denmark na Gor Mahia, Mwanarusi.
How is it possible brother? Alikuwa ameingia kwenye 18 za vijana wale wa Dzombo, akaituliza mali kwa utulivu, lakini anashindwa basi kupata ujasiri wa kuweka ngoma ile katika kamba, anipiga nje, itakuwa ni goal kick. Namna gani? Suluhu bin Suluhu hadi wa sasa kipindi cha la mkono buriani, Dzombo dhidi ya vijana hawa wa Seeds. Kumbuka ni shughuli ya mwanzo ziko chini ya usimamizi wake Patron Bumbani Stars, brother Omar Jambia. Hatari kwenye sanduku, anakomalia ngozi mlinda lango huyu wa Seeds. La haula, wanakwenda kuanza mali skali kujuze kwa ngozi kwa tulivu na kwenda Rijojo, kichwa kinalia kama wanifukuzia mali safari yake kama kwake Jambia, nahodha kikosi upande huu wa Dzombo, anazidiwa maarifa na Suleiman Simba. Simba na ngozi lakini natoka nje kwa tafsiri chumauzi wakati anasema irusho hii kuelekezwa lango la vijana hawa wa Dzombo. Dennis Wachira ataingia kwenye kumbukumbu za mashabiki wa Seeds. Vichwa vimetikiswa kweli kweli, wenye kutamauka wametamauka. Tafsiri ya Kiswahili sanifu, hawaamini kile ambacho kinatokea. How is it possible? Anakwenda kuikosa nafasi ya wazi yeye na mlinda lango 101, anakwenda kuijaza mali nje. La haula, ngozi ya kurushwa isikiani kujuze. Ikiwa ndio sasa basi unajiunga nasi, karibu sana katika dungu hili la matangazo, ikiwa ni shughuli pevu kwelikweli, Seeds dhidi ya vijana hawa Dzombo. Kumbuka Seeds ni vijana ambao wanawakilishwa na mwakilishi wali wao brother Omar Madugu ambaye kwa sasa yuko katika tanuri la wageni wa heshima. Marcelo anaenda kwa mali kwenda Rijojo katikati ya kiwanja kwa kama kichwa kinalia, anajibu kule kwa utulivu. Safari yake Juma Adam wanafukuzia ngozi pembezoni kulia, Juma Adam na mali anakata kule kama deko mali kwa utulivu kwenda Rijojo toka nje. Shuka liko juu la mzee wa kazi Saidi kama akisema kuwairusha kuelekezwa lango la vijana hawa wa Dzombo. Bado bahati kipusa hajasimama, ngoma ni Suluhu bin Suluhu. Shughuli inakuwa pevu kweli kweli hapa katika uga huu wa shule ya msingi ya Kikoneni. Kijua kinawaka kweli kweli, ishara tosha kwa shughuli hii ya siku ya leo imevutia watu wengi. Inakwenda kurusha mali, sikieni kujuze, inarushwa huko, kichwa kinalia. Marwa taalamu mwenye tajriba katikati ya kiwanja kwenye mduara, kata Masho, Masho na mali anajaza majara, lakini wapi, ngozi inakuwa blocked. Wanakwenda kuanza fupi, Masho tena zilio maarifa wanakomalia Seeds in control, inakwenda kupasiwa kwake Alawi, anazipiga nyago za mtu mzima pembezoni kulia, leta huko namna gani, cheza mafongo toka nje na kwa goal kick. Kwa mujibu wa center referee mzee wa kazi Saidi Malau anasema tukwende kuanza pale katika 18 za mlango huyo wa Dzombo. Wanakwenda kuanza mali sikani kujuze, Yana Mamba anapiga kamsa kweli kweli, Yana Mamba anapiga kamsa kweli kweli. Yuko vile vile brother Miraji katika benchi ile kufunzi ya vijana wa Seeds. Wanasema ile ni ya mwaka. Suleiman Simba kwake Juma Adam anapenyeza pasi ya mtenyezo, Alawi Fatake namna gani, off target, toka nje. Wanacheza kwa utulivu brother Ras Mangale, vijana hawa Seeds. Pasi za nipa nikupe zinagongwa hapa mithili ya PlayStation, lakini wanashindwa basi kuhimili kutuliza ngozi ile, kutuliza joto na kuweza kupiga yale mashuti ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja katika lango la vijana la Dzombo. Hawalioni lango la Dzombo, sijui kulikoni. Hii inalisadikisha kupita kwa Dennis Wachira kwenda kuanza mali kwa utulivu kwake nahodha kikosi Jambia, safari yake Marwa, mtaalamu mwenye tajriba Marwa na ngozi anaenda kwenda kuanza kule, wanayo mali sasa inakwenda kuchenjiwa mitabeni, lakini ngozi inakuwa blocked. Wanayo sasa Dzombo katika kiwanja kwenye mduara, wananyunyiza marashi ya Pemba vijana wa Seeds, inakwenda kudokolewa Dennis Wachira, mali inakuwa ndefu toka nje, bila shaka itakuwa ni ya kurushwa hii. Asante sana brother Omar Jambia Mnyeto kwa kuhakikisha kuwa unasimama kidete kukuza talanta na soka za vijana. Yuko vile vile sio Bumbani Stars brother Rajab Zamani, bila kumsahau ndugu yangu mwakilishi basi anayewakilisha ofisi ya mbunge ambaye ni mwenyekiti wa CDF brother Abdul Malik Mwampagazi.
Kumbuka basi vile vile mgeni wa heshima siku leo yuko katika tanuri la wageni waalikwa brother Omar Maduga ambaye ni mwakilishi wadi wa wadi hii ya Pongwe Kikoneni. Mata na mali anachenji mitabendi safari ya Dzombo pembezoni kushoto, anatuliza mali kwa utulivu Geresha, lakini wapi zidi wa maarifa Marshall inafukuziwa mali Suleiman Simba doka ngozi kwake Alawi pembezoni kulia, anadokoa pasi kule kwa utulivu Juma Adam nipa nikupe, Alawi anafukuzia lakini wapi, mali inakuwa ndefu toka nje, itakuwa ni ya kurusha bila shaka. Kwa mujibu wa center referee mzee wa kazi Said Malau anasema siataki Malau chambilecho jina langu Suluhu bin Suluhu hadi wa sasa. Dakika kama 10 hapa zinasalia, kipenga cha mzee wa kazi Said Malau kiweze kupulizwa. Bila shaka ikiwa shughuli hii itakwenda kutamatika hivi, tutakwenda kuiamua katika mikwaju ile ya Shemegi Nipishe. Kichwa kinalia Juma Adam, papasi ya utulivu, inachenjiwa mitabendi, pasi ya mtenezo, lakini wapi, inakomalia kule kwake Jambia, anakwenda kudokoa mali lakini inakuwa ndefu toka nje, itakuwa ni ngozi ya kurushwa. Wanakwenda kuanza kwa haraka, fasta fasta tunasema jaza kule namna gani, ngozi inakuwa blocked, kata kule Jambia, kichwa kinalia, anakwenda kulijibu shambulizi, inaletwa kule ndogo kwelikweli ile kwa mlinda lango huyu wa Dzombo. Asante sana. Ikiwa nami nakwenda kupata tama la maji, tampisha mtangazaji mwenza aweze kumumunya kibuyu kwa dakika zilizoweza kusalia. Karibu sana brother.
Haya, tunasema ni shukrani, asante Madarusi. Mpaka sasa kama unaingia uga huu wa Kikoneni mnazima.